Tanzania bila ulawiti inawezekana. Tanzania bila ubakaji inawezekana. Unakwenda kubaka kitoto kidogo zaidi ya mnyama, hata jogoo abaki kifaranga. Eti tunanyamaza. Nitaonekanaje? Watu wanataka wakuone vipi? Wewe utakuwa malaika, nitaonekanaje? Unaogopa nguvu ya umma. Umma ukisimama, ukikataa, kila kitu kinawezekana. Umma.
Uhali gani mtazamaji wa Haki TV? Hiki ni kipindi cha Sauti ya Haki na langu jina ni Recho Nzengo, na siku ya leo tumemtembelea Mchungaji Richard Hananja na tutaenda kuongelea juu ya matukio ya ulawiti na ubakaji kwa watoto ambayo yanaendelea kuripotiwa katika jamii ya hapa Tanzania. Tumefika hapa nyumbani kwake Madare, Dar es Salaam, na ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Karibu. Na siku ya leo tumeweza kukutembelea hapa nyumbani tupate kuongelea juu ya masuala ya ulawiti na ubakaji ambayo yanaendelea kuripotiwa katika jamii yetu ya Kitanzania, hasa tukijikita katika taasisi za elimu huku kwa watoto ambao wapo shule za msingi, sekondari, lakini pia katika sehemu za makutano ya watoto. Tunarudi kwako kama kiongozi wa dini, unaliongeleaje swala hili? Labda chanzo chake ni nini, mchungaji?
Kwanza ninamshukuru Mungu hata taarifa hizi zinatolewa na vyombo vya habari na ninyi ndugu zetu ambao mnapigania haki za watu, mambo ya wanasheria, na wakati mwingine mpaka imewekewa sheria kali ya kudhibiti watu, kwa sababu ni ishara ya kujali, sio kuwakomoa wale wanaofanya, ni ishara ya kuwajali wengine ambao wanaonewa katika mapito haya ya watoto wadogo, mambo ya ubakaji, mambo ya ukatili sio sahihi. Na hasa chanzo kwa sisi viongozi wa dini ni nafasi ya Mungu haipo mioyoni mwa watu. Sisi Mungu ametuumba tofauti na wanyama. Sisi tumeumbwa kitu ambacho mwanadamu anajivunia. Unapozaliwa Mungu anawekeza mambo manne. Kwanza anawekeza roho. Jambo lolote baya ukitaka kufanya, kengele inapiga moyoni. Hata mwizi kengele lazima ipige. Ndio maana huwezi kumuona mtu ameingia na msokoto wa bangi kanisani. Roho anamwambia hapa sio sawa, hata wanavuta vipi aingie na bangi. Huwezi kumuona. Roho wa Mungu anasema naye. Jambo la pili ambalo Mungu amewekeza akili. Kinatofautisha sisi na wanyama, tuna tofauti, sisi tuna akili. Ukiona mtu anafanya vitendo zaidi ya mnyama, ujue basi tayari kuna tatizo. Huwezi kumuona nyau dume akampanda nyau dume mwenziwe kamwe. Hata wakae miaka mingapi, mbuzi akampanda mbuzi dume mwenziwe, au kamuona jogoo anapanda kifaranga. Ukiona sisi mpaka wanyama au ndege wametuzidi, kwa hiyo tulichopungua pale kwanza ni akili, ufahamu. Tofauti ya mwanadamu na mnyama ni akili. Mungu ameweka akili. Akili inatengeneza utu. Akili ikishaondoka utu hamna. Kwa hiyo shida kubwa ni yale maarifa ambayo Mungu ameweka yanatoka. Yanatoka kwa sababu watu hatumchi Mungu. Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 13, kumcha Bwana ni kukataa, kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Mambo matano, kuchukia uovu. Sasa usipochukia uovu unaupenda, maana yake akili imepungua. Na ndio maana anaandika Suleiman katika Mithali sura ile ya 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Anaandika Timotheo, Paulo kwa Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, nitakupa akili katika mambo yote. Kabla mambo yote Mungu anakupa akili. Akili yetu ingetumika vizuri dunia ingekuwa paradiso. Anaandika kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 10, pokea maarifa kuliko dhahabu kuliko fedha. Anaandika katika Mithali sura ya 16 mstari wa 16, ni afadhali hekima na maarifa kuliko fedha. Shida kubwa ni akili. Akili imeondoka. Akili ikishaondoka, kitu kinachoondoka kwa mtu ni utu. Anakuwa zaidi ya mnyama. Kubaka mtu, kulawiti katoto kadogo, kufanya mambo mabaya, ukatili, utu. Na hiyo kwa sababu gani? Nafasi ya Mungu haimo. Na anaandika Paulo kwenye Rumi sura ile ya kwanza na mstari wa 28, 26, 27, 28. 28 anasema kwa sababu walikataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao. Yale maarifa, ukombozi wa fikra, na Mungu akawaacha wafuate mambo yao ya aibu. Kwa hiyo shida kubwa hapa, wakati mwingine tutazunguka huko, lakini nafasi ya Mungu. Na maana wakati mwingine nasema kama vile tunafanya ibada za unafiki, wakati mwingine hata Wakristo huyu anayefanya anayebaka wakati mwingine Mkristo. Ukishasema dini ya Kristo wakati mwingine kama ni unafiki, utasikia mtu analalamika. Anafikiri Yesu amekuja kuleta dini. Unamwangalia huyu kama askofu hajui maana dini na wokovu hajui, basi unaogopa hata wale waumini wake wanapotea. Kwa hiyo wakati mwingine kama unafiki wanaofanya mambo unakuta hata sisi viongozi wa dini pale, tatizo sio jina kiongozi wa dini, akili imeondoka, utu umeondoka. Huwezi kumchinja mwenzio kama kuna utu. Utaisikia sauti ya Mungu ni vibaya. Ile haki ya kuishi, haki ya kutendewa mema ipo kwa mwanadamu juu.
Sasa unadhani viongozi wa dini mna nafasi gani sasa katika kupinga au kuzuia matukio haya ya ukatili wa ubakaji na ulawiti kama unavyoongea hapo? Kwenye jamii nyie mnatakiwa mfanye kitu gani zaidi ili kuweza kusaidia jamii kuondokana na tatizo hili?
Lazima kubadilisha mafundisho yetu ujue. Kwa sababu sisi wa Afrika kila kitu ni siri, hatuwaambii watu mapema ujue. Mambo yao ukiyazungumza ibadani wanakulani wote wote, baadaye wanataka uambie pokea gari, pokea nyumba, daka mumeo, daka mchumba. Ndio watu wanachotaka hicho. Ukizungumza haya mambo ambayo yanagusa jamii haya, mambo ya haki, wanakuona una maana. Ukiitisha hata vikao vya semina za ndoa wanaona kama unaenda kuwasuta. Haya ni mambo ambayo kwa Mwafrika alitengenezwa siri. Na nikwambie ndugu yangu, siku hizi ndio nyinyi mnarusha kwenye vyombo vya habari. Haya mambo yalikuwepo tangu zamani ujue. Lakini alikuwa anatengenezwa kwa Mwafrika ni siri. Ukiyazungumza wazi haya, waumini wanakukataa, wanakuona kama umechanganyikiwa. Hata ukiwaita vijana ukiwaambia ulawiti ni mbaya, ushoga ni mbaya, si ubakaji ni mbaya, wanaona mbona ungetuhubiria mambo ya kwenda mbinguni bwana. Ungetuhubiria tutapata fedha lini, tutamiliki lini magari, tutamiliki wapi majumba. Hayo usituambie hayo, unatuletea matusi, wanaona kama matusi. Kwa hiyo lazima tubadilishe mafundisho yetu, au kwa lugha nyingine tungesema kama shuleni tungebadilisha mtaala wa mafundisho yetu kuanzia watoto Sunday school, kuwafundisha ubaya. Wakiingia kwenye mabadiliko vijana tujue wana mihemuko. Ile nguvu ya mihemuko inaweza kumsukuma popote, lakini tuandae mihemuko wataishindaje? Ile mihemuko ya mwili ya ngono watashindaje? Wakati mwingine anabaka sio kwamba alitaka, ile mihemuko inamsukuma. Kwenye mabadiliko ya umri mihemuko ni kitu kigeni kinamsukuma, anaweza akambaka bata, akambaka kuku, akabaka mbuzi. Yaani pale ni kama kichaa ujue. Sasa lazima tutulize ile mihemuko. Kwa namna gani? Ndio tunahitaji kukaa na vijana hasa sana kuliko haya mafundisho ya kujenga majengo na vitega uchumi hayatuletee faida. Haya yapo ni sawa, lakini hakuna faida. Tupandikize kwa vijana maarifa kwamba kitu kigeni kimeingia cha mabadiliko ya mwili. Sasa unafanyaje kudhibiti kufuatana na nini na uzoefu sisi wenyewe tuliopitia. Kwa hiyo lazima tubadilishe mafundisho, tuzungumze ya mambo kwa wazi tangu watoto wadogo, lakini pia tuwakague watoto wetu wakati mwingine, tuwape ukaribu watoto wetu, waseme nasi kwa amani katika kila jambo ambalo wanatendewa. Sisi tuwe watu wa kwanza kuambiwa, watueleze mapito wanayopitia na madhara wanayopitia, tuwape maarifa, tutie akili ndani yao. Paulo anaandika kwa Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, nitakupa akili katika mambo yote. Tutie akili, tutie ufahamu kwa watoto wetu katika kila jambo, na lazima tubadilishe mafundisho yetu katika nyumba za ibada. Lakini sio kila mtu ambaye amekuja pale tunampa kukaa na watoto wetu. Sio kila mtu. Tuchunguze ametokea wapi na maisha yake ametokea wapi. Tuangalie na tabia yake. Lakini kila mtu anaibuka anasema mimi kiongozi, mimi kiongozi wa dini bila kufuatilia. Dunia imeweka mifumo ujue. Hata Yesu aliita wanafunzi, aliwachagua na anawajua ujue, na watu wanawajua kina Mathayo, watoza ushuru. Lakini leo kila mtu anaibuka kiongozi wa dini. Kila mtu wala hamjui ametokea wapi. Na tunamkabidhi watoto wetu wakati mwingine bila kujua historia yake ya maisha. Yaani lazima tufike mazingira ya namna hiyo, na sio viongozi wa dini na wazazi pia wazungumze na watoto wao kwa ukaribu sana. Lakini kuna mambo ya siri, kuna malezi ya kimla ya ukali tu, kuna malezi telekezi, umekula, ameoga, amelala. Hiyo ni hatari ujue. Wala hakuna muda wa mazungumzo. Na mazungumzo haya sisi kama viongozi wa dini tuwafundishe kama story. Tuone, tuwafundishe Sodoma na Gomora ilivyokuwa. Mungu alishusha moto kutoka mbinguni wakaungua kwa ajili ya ulawiti. Tuwafundishe kama hadithi fulani, sio wanapiga piga nyimbo tu wanaondoka. Wasome kama hadithi, wakumbuke kama hadithi, wafanye kama maigizo kwa watoto inabaki. Lazima tubadilishe mtindo wetu wa mafundisho. Tuwajali sana watoto, tupande sana kwa watoto kuliko kuwafundisha watu kupata vitu vya dunia zaidi, lakini watoto wetu wanaangamia. Kwa hiyo tuna nafasi hiyo bado. Tena tunapata watu wa bure wanaokuja wenyewe. Wanakuja na wana sadaka ya muda, wana sadaka ya hela, wana sadaka ya kutusikiliza. Unataka nini? Kwetu huku kwenye makanisa ndio ingekuwa nzuri sana. Kwa hiyo sisemi kwamba watu hawafanyi, sisemi kama viongozi wa dini hawafanyi, lakini tufanye zaidi. Maana hali sio nzuri. Mimi wakati hapa nina mambo nashuhudia watu ya ulawiti unapokea hapa. Na mambo nimeshuhudia vijana kama 100 mashoga walioolewa. Usifanye mchezo, mambo yamekwenda kubaya sana. Kwa hiyo tunahitaji sana kukaa, tunahitaji sana kubadilisha mafundisho yetu. Tunahitaji sana kusema na vijana hawa. Tunahitaji sana kupanda ufahamu tangu utoto juu ya ubaya wa haya mambo.
Asante sana mchungaji. Haya matukio haya ya ulawiti na ubakaji ambayo yanajitokeza katika nyumba za ibada yanaleta taswira gani? Tunaamini kwamba kwenye jamii sehemu ya kanisani au sehemu yoyote ya ibada ndo sehemu ambayo ya matendo mema. Haya yanayojitokeza, labda walimu wa Sunday school wanawafanyia watoto, taswira ipi yanaleta?
Hata Yesu alichagua wanafunzi hakujua kama watampiga bei. Wale wale waliochagua mmoja akamuuza. Sio ajabu hiyo. Lakini hatuwezi kusema makanisa yote, shule akifeli wanafunzi watano shule haifungwi. Au akipata mimba wawili, waseme mimi shule yetu imepata mimba. Kuna mahali maeneo mengine wanafanya vizuri. Hayo maeneo machache ndo tunayasemea namna hii. Tunaona kuna kukosoa, lakini kuna maeneo mengi yanafanyika vizuri. Mambo ni mazuri sana maeneo mengi. Wale wanaofanya vizuri Mungu atukuzwe. Wale ambao wanaingia kwenye changamoto hizo, miemuko inawavuta, wameshindwa kuvumilia, kama mbuzi anapelekwa machinjioni, hao ndo tunasema nao sasa. Ndo tunatoa elimu. Lakini kusema kweli mambo ni mengi ni mazuri, mambo yanafanyika vizuri. Ni watu wachache tu wanaharibu wakati mwingine, wachache mno wanaharibu. Lakini pengine kufuatana na malezi yao, wengine wana afya ya akili, wengine bange. Chakula bange, siku hizi bange watu wanavuta sana. Sana, na watu wanawaangalia tu, jamii imemonyoka ujue. Yaani mtu mmoja anaweza akauza bangi na vijana wakavuta bangi kama wako tuition. Kitongoji kina watu 500 wanaangalia tu. Sasa mtu pale akishakula bangi wakati mwingine wanakuwa watu wawili, sio yeye. Anakuwa yeye na bangi. Anayebaka pale pengine sio yeye, anayebaka bangi huyu. Kwa hiyo sasa pia hawa watu waangalia wanaokula bangi wako nyumba za ibada, ndio tufuatilie historia yao. Lakini maeneo mengine mambo yanafanyika vizuri. Hatuwezi kusema mimba ya wanafunzi wawili au tukaifunga shule, haiwezekani. Hatuwezi kusema kwamba mahali fulani wameibiwa tunakamata watu wote. Hiyo ilikuwa zamani wakati wa ukoloni. Lakini baadhi ya sisi viongozi wa dini, baadhi ya nyumba za ibada kuna mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo tunachofanya ni kutoa elimu, lakini pia tupeleleze hatua tunawapataje wale viongozi. Lazima tufuatilie upatikanaji wao. Tunaweza kuingiza watu wenye afya ya akili ujue, na historia yake hatumjui, mradi tu anatamka Yesu, anafanya maombi, pokea upako, tunasema huyu mtu wa Mungu. Kumbe yeye tayari ameshapotea muda mrefu, ila anashika Bible au amevaa kola kama mimi, kumbe tayari keshatoka kwenye njia. Kwa hiyo hao ndio tunataka tuseme nao mchakato wa upatikanaji wake, mchakato tunawapata wapi, tufuatilie. Na wengine wanakula bangi wakomo, kwa hiyo bangi linawasukuma. Kwa hiyo wengine wanafanya vizuri, wasiofanya vizuri tuseme nao.
Asante sana mchungaji. Nini maoni yako au tuseme nini mwarobaini wa hawa viongozi wa dini ambao kwa namna moja au nyingine kama ulivyosema awali hawawezi kuongelea hiko kitu, labda tupinge ya masuala ya ulawiti makanisani, kwao ni kitu cha aibu. Sasa tufanye nini ili tuwasukume tuwe na wengi ambao wataweza kupaza sauti hata makanisani juu ya masuala haya ambayo yanatokea katika jamii?
Njia mojawapo ni hii, vyombo vya habari vya kutoa mafundisho na elimu. Ndio njia mojawapo, tuelezane. Inawezekana katika umri wa kwangu nikawa naishi zamani za kale huyu, kwamba sijaelewa mambo yakoje. Kwa hiyo vyombo vya habari vituelimishe kwamba hali iko hivi. Lakini pia viongozi wa dini wakae wazungumze hali mbaya, hali ya ubakaji na wanaobakana wakiwa na majina ya Kikristo huyu. Wanaolawiti wana majina ya Kikristo. Kwa hiyo waone hii ni kengele, hii ni hatari, hali mbaya. Ni wakati wa kukaa sasa. Kutafuta njia. Hasa njia moja hapo ni kuzungumza na vijana, wawe wazi vijana. Sisi wa Afrika vijana hawezi kukueleza jambo lake, ni siri. Hata mimi binti yangu siwezi kumuuliza una mwanamume. Unaona baba atanionaje? Na kwa nini unamuuliza? Sasa ameshafikia barehe. Na kuolewa ni muhimu na yeye ni ua ujue. Ameshafikia barehe kijana miaka 25. Kwa nini usimuulize? Kwa hiyo lazima turuhusu mazungumzo kwenye nyumba za ibada, katika makundi rika wazungumze wenyewe. Unajua wakati mwingine mchungaji umezeeka, vijana wanashindwa kukueleza, wanakuona kama baba, wanaogopa. Umezeeka sana. Wakikuangalia wanasema huwezi kumueleza. Katika makundi yao rika, kwenye makundi yao waelezane, wawepo wenzao mabarozi wa kupeleka taarifa hizi kwamba kuna ubakaji, kuna ulawiti na ubaya katika umri wao. Wamevaa jinsi na t-shirt wanaongea, wataelezana kila kitu. Wale mabarozi wao watakuja kutueleza sisi wazee wazee ambao wale vijana hawawezi kutufikia. Pale nyumbani wazazi waruhusu pia mazungumzo na watoto wao ya wazi kwamba mtu akikushika huku kataa, akikushika huku kataa. Niliona tangazo moja, don't touch me. Yaani wanakataa ujue. Huku kataa, hapa kataa, kataa. Akifundishwa mtoto kwa juhudi na walimu mashuleni na viongozi wa dini inawezekana. Lakini huko kwenye dini tuandae vijana katika makundi yao, tuwe na mabarozi kule, tuwe na wasemaji katika rika yao. Wakielezana katika rika lao wanaelewa, na halafu wanajua ubaya wake, na halafu watajiweka wazi. Wakati mwingine sio kwamba vijana hawataki kusema, wanakuangalia na umri na taratibu zetu na mila na desturi zetu, kukueleza jambo gumu. Kuna mtu ananipapasa huku, utasema wewe unataka kuniambia toka hapa nenda huko. Na sisi hata mtoto akija sebuleni anafukuzwa, toka hapa nenda huko, nenda toka huko. Bado tangu zamani wamefukuzwa mpaka hata kama ana jambo akwambii, na mtu anambaka anamwambia ukisema nitakuua. Lakini kama baba rafiki yake, mama rafiki yake, kiongozi wa dini rafiki yake, kuna kijana mwenziwe pale anayefanana anamwamini, Huyu anamwambia, alafu wale wanasema tunachukua hatua. Lakini pia tutoe elimu sana hiyo sasa hivi sana kuliko mambo ya kufikiria watu kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni bado watu wanabakwa hapa kabla ya kwenda mbinguni. Mbinguni hakuna kubakana, lakini hapa watu wanabakana. Tuambie hapa hatari ya kubakana, kulawitiana hapa ndio hatari yake. Hapa hapa kwanza. Hata mtu anaweza ataendaje kwenda mbinguni? Mtu mbakaji sasa ataendaje mbinguni? Baka hata kama mnamwacha mbinguni anaendaje? Tumwepushe na ubakaji na ulawiti ili aende mbinguni. Kwa hiyo tumtengeneze hapa kwanza, hapa hapa kuacha hayo mambo. Na haya yanazungumzwa. Hakuna silaha kubwa duniani ndugu yangu ni mazungumzo. Hata huku wanarusha ndege za kivita Ukraine wapi, watakaa kwenye kiti na meza siku moja. Ndio silaha ya kwanza duniani, mazungumzo. Turuhusu mazungumzo, turuhusu katika makundi rika, tutengeneze klabu katika makanisa humu, watu wawe wazi, na hii tuwe kama mabalozi wa kutangaza ubaya wa hili kwa nguvu zote. Lakini pia tuangalie tunaowapa nafasi, wanatokea wapi, kwenye familia gani, tuwachunguze. Hata hawa wanaosema mimi kiongozi wa dini, lazima tuwafuatilie. Kiongozi wa dini umetokea wapi? Huwezi kuamka asubuhi ukasema mimi afisa mtendaji, itakuwa umetoka mbinguni au wapi? Hata Yesu alimjua amezaliwa kwa Mariamu, hakutoka mbinguni akasema mimi Yesu. Walijua na mimba wameiona ujue, mpaka anazaliwa wamejua ndugu zake. Akakaa miaka fulani ndo akaanza huduma, akachagua wanafunzi na wakasema huyu ni ndugu yake Mariam, huyu umbu lake Martha, wanawajua kabisa, yani ni mtu anayefahamika huyu. Sasa hivi mtu anaweza akaamka akasema mimi nabii, wewe nabii si wa nini, si mimi askofu. Yani hata hamumjui katokea wapi, ana kanisa lake kama dada lake. Mimi sikatai makanisa, lakini umetokea wapi? Historia yako ikoje? Ukiwaambia hivyo sasa, sio lazima nijulikane, mimi ni Roho Mtakatifu tu ananileta. Basi kafanye kazi na Roho Mtakatifu. Hapa unafanya kazi na watu. Watu lazima wakufahamu. Kafanye kazi na Roho Mtakatifu. Mbinguni huko tuelewe. Ukisema hivi watu wanasema maneno magumu sana. Wewe bwana, sio lazima watu wanijue. No, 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 no. Na mtu mmoja akasema wengine wamepelekwa na watu. Ni lazima watu wakupeleke. Hata kama umeomba mwenyewe kazi, ile ada unaolipiwa kule vyuoni ni hela za watu. Maana umepelekwa na watu. Kama unalipiwa ada ni sadaka za watu, umepelekwa na watu. Hakuna mtu anajipeleka mwenyewe duniani. Hakuna mtu aliyesema mimi ndio nimeomba kazi. Ukisema mimi nimepelekwa na watu, wengine wanakukejeli. Umepelekwaje na watu? Hata kama umeomba mwenyewe, kuna watu wanalipa. Sisi kama sisi wachungaji, kuna watu wanalipa kule chuoni. Wamelipa ile ada yao, ile sadaka yao ile, umepelekwa na watu. Ndio maana wanakulipia. Kwa hiyo ni vizuri tufahamiane sana. Turudi kama zamani, wachungaji wakae wafanye mchujo wa watumishi. Sio tu mtu anaamka anasema wewe nenda uchungaji, wewe nenda uchungaji, kama marafiki wewe nenda uchungaji, hujui historia yake. Hapa ni hatari, tunapeleka watu wengine wenye afya ya akili, wenye tabia hizo, na wengine wameanzia mashuleni ujue, katika masekondari huko vijana wamelautiana huko. Kwa hiyo ile hali anatembea nayo ile ni arosto ujue. Hata akiona kitoto anaona ngoja nikibanjue katoto kadogo. Kwa hiyo tayari ndio matatizo. Hata mkiweka sheria kali, kama kuna roho hiyo ndani, hakuna nafasi ya Mungu, mtu hajali sheria kali. We miaka 30 mtu anakubali kulawiti katoto, yuko tayari akafungwe. Wakati anaambiwa na waganga ndio afya ya akili, akafanye watoto. Kwa hiyo vizuri tukae nao, lakini pia tufundishe juu ya imani za kijingazinga za kishirikina. Ni muhimu sana tupambane na imani za kijingajinga za kishirikina. Sisi tunapambana kupata mahela na kupata magari na kupata ndege. Una imani za kijinga. Wengine wanalawiti kwa ajili ya imani za kijinga. Ukipata katoto kakabaka, ukilawiti unakuwa tajiri. Imani za kijingajinga. Tuna kazi kubwa ujue.
Sasa hapa kwenye hizi imani za kishirikina, unadhani tusimame katika nafasi ipi ambayo itapush kuachana na hizi imani, kwa serikali au kwa nyie wachungaji, ambayo itakuwa na nguvu kubwa kupambana nayo?
Sisi sasa hivi wakati mwingine na wenyewe kama tumekuwa washirikina huyu. Na maana tukikaa hivi nasema Bwana amenionyesha kama mpiga ramli.
Viongozi wa dini.
Hapa amerogana. Kuna watu wamemroga mama mkwe. Yaani na sisi tunarudi kule kule uje. Sisi zamani kwa tunakataa huo ujinga. Ndio mafundisho yetu sisi. Uchawi hauwezi, hauna nguvu kwa Israeli. Hakuna lakini leo sisi ndio tukisimama mbele unasema nimekuona umerogwa na mama yako mkwe. Nani amekuroga? Ndio vile tumerudi kule kule ujue. Na Waafrika wanapenda hiyo. Wanashangilia kwa sababu kuna mtu anamfupa tumboni, amerogwa. Tumerudi kule kule. Tupone sisi kwanza kwenye imani za kishirikina. Tukatae kwamba kwa Mungu yupo Yesu, hakuna ushirikina wala nini. Na watu wanakuambia mbona Biblia imeandika? Ikiandika ndio nini? Mungu hakuja kukataa tamaduni za watu. Anaandika zilikuwepo, lakini yeye ana nguvu kuliko za tamaduni, kuliko ushirikina. Hakuja kuzikataa. Kukataa ni kujidanganya, kukataa tatizo ni kujidanganya. Kukubali tatizo lipo, unatafuta ufumbuzi, hiyo ndo akili. Biblia inakubali kama uchawi upo, lakini sio kwamba inakubali una nguvu kuliko Mungu.
Sasa ukisema uchawi upuzi mtupu, watu wanakuambia ah, huyo anajifanya. Biblia mbona imeandika? Kuandika ndio kuamini. Kuandika sio tatizo. Kwa hiyo sisi kwanza tupone na mahubiri sasa ya kishirikina ni mengi, na waumini wetu hao usipowahubiria mambo ya kishirikina hawaji. Mpaka ukae huko mbele utabiri, nimekuona una mfupa mtu, kuna watu Anakutangazia kuna mtu mmoja mfupi pale kama Hananja amenenepa jirani yako.
Ajue aliyemroga.
Sasa hiyo hapa mjini nyumba zimebanana, jirani lazima awepo mkono upande wa kushoto, upande wa kushoto. Kwa hiyo tayari tunatengeneza mambo ya kijinga huyo. Sasa mtu anaamua anakuja kwenu kwenye maombi ya poni, anaona ngoja niende kwa waganga. Tayari hata mchungaji kishasema kuna uchawi. Kwa nini asiende kwa waganga? Waganga anamwambia kabake katoto. Nenda kalawiti katoto. Sisi pia hizi imani za kijinga jinga hizi, na mimi nazisema sana za kijinga. Serikali ingepiga marufuku mafundisho ya kijinga. Ramli chonganishi. Serikali ilipiga marufuku ramli chonganishi. Lakini ramli chonganishi ziko kanisani uje. Juzi juzi mtu mmoja atakwenda kumua mwenziwe kanisani. Shangazi yake anamloga. Shangazi yake ndo ameua mtoto. Zamani akina Paulo wakiona uchawi hawatangazi, wanamwendea ule mchawi moja kwa moja. Wanamwambia wewe mchawi na habishi. Leo wanakutengenezea mazinga umbwe. Hapa kuna mtu tumbo linamuuma. Tuko watu 1000, tumbo itakusaje kuuma? Kutwa nzima unakula chips kavu na tomato sauce, kwa nini usiumwe? Na kachumbari, huna chakula chochote. Kwa nini usiumwe tumbo? Hapa mtu ananyonga. Mtuko sisi maisha haya uzee kama unyonga itaacha kuuma vipi? Mtarudi kama kijana. Mko watu 800 ataacha kuumwa nyonga. Hasemi Hananja unaumwa nyonga. Sasa upande huo kuna mtu ananyonga. Na ukisema hivi wanakasirika. Sababu hii imewapandisha viwango vya kupata hela. Wewe ukisema hivi kama unapasua buyu unawavunjia biashara. Kwa hiyo sisi kwanza tupone kwenye mahubiri ya mazinga umbwe na uchawi. Halafu tutawasaidia hao wengine watoke kwenye mambo ya kichawi chawi ya kijinga. Wakituona sisi tunatangaza uchawi, wataponaje ndugu yangu? Sisi wenyewe tuna matatizo tayari. Na waumini pia wanapenda mahubiri ya kichawi. Wewe hapa mimi nikihubiri tu nikimaliza bila kuwatabiria hivyo hawaji hilo kanisa. Ukitaka wapendezeshe useme nakuona umemezwa msumari tumboni. Nakuona Bwana amenionyesha tangu uko nyumbani nimekuona. Nimeona mtumishi mmoja tena amefumba macho ndio anajifanya anakuona kwa rohoni. Eti kwa macho ya rohoni anazungumza naye amefumba macho. Sasa ndio utapeli mkubwa. Yaani wewe mimi unaniona kwa macho ya rohoni wewe. Lakini wenyewe wanafurahia ujue. Mkiwahubiria wa Afrika bila kuwafanyia hivyo hawakubali mpaka wafungie kitu. Na mimi nikasema siku moja nitawafungia dona la upako kwa ujinga wao. Kijiko cha dona la upako 10,000 ndio wanataka. Ukihubiri ukwambia nendeni tuamini Injili, tuamini Biblia tu. Na Yesu anasema tubuni na kuamini Injili. Ajenda mbili, Marko sura ya kwanza mstari wa 15, tubuni na kuamini Injili. Hawakubali mafundisho ya kishirikina. Ndugu mtangazaji, kwanza tupone sisi. Tukipona baadhi, sio wote. Baadhi ya makanisa tukipona mafundisho ya kishirikina watapona na waumini wetu. Tuambie hakuna ujinga huo, hakuna utajiri wa ushirikina, hakuna utajiri wa kubaka watoto, haupo. Tafuta fedha. Ungekuwa ushirikina upo benki usingekuwa na hela.
Asante sana mchungaji kwa maneno hayo ya hekima. Je, tu trace back kidogo tu nyuma huko. Haya matukio ni kwamba sasa hivi ndio yameongezeka au yalikuwepo toka zamani?
Zamani yalikuwepo, ndio maana tunasoma habari za Sodoma na Gomora. Katika Mwanzo Biblia, katika ile Mwanzo inaonyesha Sodoma na Gomora mpaka Mungu akakasirika akaleta moto kutoka mbinguni. Moto ulikuja kwa mara ya kwanza duniani kwa ajili ya mambo ya ulawiti. Lakini sasa hivi kuna vyombo vya habari, kuna watu wenyewe wa haki za binadamu, kuna watu wanaosema sasa. Ndio maana inaonekana kwamba mambo haya yako wazi sasa. Zamani ilikuwa siri, ukibakwa unanyamaza, ukibakwa kwa ilikuwa inaonekana ni sawa. Sasa kwanza mwanamke alitengenezwa kama kifaa cha kazi. Yaani kama vile nyau anavyompanda nyau mwingine huwezi kwenda kufungua kesi, au kuku anavyompanda tetea huwezi kwenda kufungua kesi. Na ampi kitu chochote tetea, na anataka asitaki atakimbizwa mpaka apandwe. Ndio zamani walifanywa akina mama. Hivyo akina mama wameamka sasa, na watoto walikuwa hata vitoto vidogo vinabakwa sawa tu. Inaonekana ni sawa. Lakini siku hizi sasa mambo yako wazi, elimu imeendelea, vyombo vya habari viko wazi, watu wanasikia, wameamka. Ni wakati wa kuamka sasa. Lakini zamani alikuwepo. Mimi nakumbuka mwaka 1980 mtu alimbaka mwanafunzi, ikaonekana jambo la kawaida. Nakumbuka kwa akili yangu nilikuwa kwenye mashamba ya mkonge huko mahali fulani, nafanya kazi kwenye mashamba ya mkonge. Niko mdogo, mtu amebakwa, watu wakawa wanamcheka. Mwanafunzi unatangazaje kubakwa? Kwani umesikiaje? Wewe si unaendelea tu kubali, songa mbele. Na yule mbakaji pale ametamba sana. Lakini siku hizi mimi ashukuriwe Mungu. Ishukuriwe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ishukuriwe sheria zilizowekwa. Ishukuriwe watu wanaoshughulika na mambo ya sheria. Mungu ashukuriwe. Hii dhuluma ya haki ya mtu, ya heshima ya mtu, ya kudhalilishwa kwa mtu inaondolewa. Mungu awabariki sana watu walioamka sasa.
Wanatuletea mambo mema. Kama haya mashirika ya haki za binadamu na sheria yameamka, tuamke na sisi viongozi wa dini. Wakati mwingine hawa wanatuamsha kwamba haya mambo yapo. Nyie msihubiri habari ya kwenda mbinguni tu, msihubiri watu kumiliki magari na majumba, msihubiri ushuhuda wa kuzaa watoto tu. Hao watoto mnawazaa wanabakwa, wanalawitiwa. Tuhubiri au tuzungumze haki ya mtu, heshima yake, haki ya kuishi, haki ya kuthaminiwa, thamani yake. Kwa hiyo ni vizuri tuzungumze. Kwa hiyo sasa nyinyi mmefunguka ujue, mmetusaidia hii kuyatangaza hayo, kusema serikali imeamka ikaweka sheria kali. Maana yake serikali inajali mtu na thamani ya mtu na utu wake, ndio ikaweka sheria kali. Ndio maana mambo yakajulikana leo. Sasa tumesaidiana, sasa wote tumeamka kwa pamoja na Mungu ashukuriwe.
Asante sana mchungaji. Neno lako la mwisho kiujumla kwa jamii ya Watanzania wote juu ya matukio haya ya ulawiti na ukatili wa ubakaji.
Kwanza watu wamche Mungu. Sisi tumeumbwa tofauti kama nilivyosema mwanzo na wanyama. Ukiona mtu analawiti mwanamume na mwanamume mwenziwe, akili yake ni zaidi ya mnyama. Maana hakuna nyau akalawiti nyau mwenziwe dume. Yaani wewe ni zaidi ya mnyama. Hiyo lazima ujue. Ndio maana serikali wakati mwingine imeweka sheria kali inamfunga, maana hapaswi kuwepo juu. Maana nafuu ya nyau atakukamatia panya kuliko huyu. Yaani huyu ukiweka huyu nyau na yeye nyau ana thamani huyu. Nini kilichomfanya aondoke thamani? Akili, hatumii akili. Akili imeshaondoka. Hakuna utu. Turudishe utu. Sisi ni watu tofauti na wanyama. Lakini la pili, haya mambo yazungumzwe sasa. Tuweke mikakati, tubadilishe mafundisho kwenye nyumba za ibada na nyumbani. Lazima yazungumzwe. Lakini sio na nyumbani, na jamii. Jamii inanyamaza sana. Walimu hata kwenda kutoa ushahidi haitaki. Wanazungumza yanaishia nyumbani, ndio tunalea haya mambo mabovu. Watu wanajua nikitoa kadogo hapa nyumbani, tukipeana madhara yule mtoto aliyelawitiwa, madhara yule mtu aliyebakwa. Unajua kubaka ni kuua, unalazimisha mtu akigoma unaweza ukamuua. Ni kama roho ya kuua ujue. Kwa hiyo huyu anaweza angepoteza maisha, watu hawajali. Yaani lazima tukae tuwe na Mungu, lakini tuzungumze na jamii ya mke. Mmomonyoko wa maadili kwenye jamii, turudishe maadili. Wakati mwingine haya matokeo sio hawa wanaobaka, ni mmomonyoko wa maadili. Jamii imeoza na tunatazama mambo maovu, tunatazama watu wabaya wapo duniani, sikana kwamba wapo ha? Watu wazuri wamenyamaza. Ukisema watu wanakuchukia ujue. Wewe dunia hawataki useme. Hekima Mwafrika ni kunyamaza. Hata kama unachomwa na moto unasema yeah, haleluya, glory to God, huko unaungua ujue. Ndio Mwafrika. Yaani ukisema unyenyekevu, ukisikia mtu anatangaza unyenyekevu, umesema kila kitu, oh baba, baba, kila kitu baba, unakuwa na baba wangapi? Ndio unyenyekevu. Kiburi ukubaliana na kila kitu. Ukikataa unasikia hata wahubiri wakubwa wanasikia mtu ana kiburi, hivyo umempinga ujue. Umempinga ndio nasema kiburi ni kukataa neno. Kiburi ni kukataa wokovu, ndio kiburi. Kiburi sio kupinga mawazo yako mabaya. Lazima tubadilishe pia mtazamo kwamba tuseme. Na tukisema, ukisema kwa Afrika unaonekana huna hekima, mtu wa kusema sema una kiburi. Hata mimi wakati mwingine nasema huyu naye anapenda kusema na vyombo vya habari. Sasa wananifuata. Niseme na nini sasa? Niseme na sufuria? Watu wamekufuata, wanataka upate maoni. Mimi sisemi na vyombo vya habari. Mimi natoa maoni yangu kama mimi, ninayefuatwa kama mimi. Sio kwamba napenda. Kwa hiyo wanataka unyamaze. Hivi tunavyosema hivi, watu wengine wako wanakutukana, wanasema unapenda kusema na vyombo vya habari, wanataka tunyamaze. Na hii inatutesa sana kunyamaza. Tunajua nyumba fulani mtoto anabakwa, kimya. Nyumba fulani mtoto anabakwa, kimya. Ndio kazi yetu sisi. Sisi ni kama wale tunaita nini, nyumbu. Mmoja analiwa, mwingine anatingisha mkia. Na analiwa mwingine kesho. Ndio sisi utamaduni wetu wa kunyamaza kimya, weka maji mdomoni. Na nyimbo mpaka wanaimba, mwenzio nimefundishwa kunyamaza. Ni nyamazi. Unanikanyaga na nyamazaji. Nyerere kuna hotuba yake moja alisema Mwalimu Nyerere, mtu mwenye nguvu akikukanyaga, ukiwa huwezi kupigana naye mwambie unanikanyaga. Hata kumwambia unanikanyaga pia huwezi. Pengine kwa sababu wewe ni mrefu na bonge la jitu asikii kama anakukanyaga. Na wewe kimo chako kama cha kwangu cha maandamano, hawezi kujua kama anakukanyaga ujue. Unaona kimo kidogo namna cha kupima. Kwa hiyo lazima wewe sema bwana unanikanyaga, yeye mwenyewe aamue kwenda kukanyaga au akuache kwa ubabe wake. Kwa hiyo tuwaambie kwamba jamii iseme hatutaki ulawiti. Tuwaambie watoto shuleni hatutaki ulawiti. Pengine tangu akiingia asubuhi watangaze hatutaki ulawiti. Jambo likisemwa muda mrefu linabaki kwenye akili, hata kama uongo ukisema mara nyingi unabaki kwenye akili. Serikali imepanga taratibu na sheria, ichukue hatua. Watu wa sheria wachukue hatua, kusimama katika sheria na haki. Sisi tuseme, tuliopewa nafasi ya midomo ya kusema hatutaki ulawiti.
Ulawiti hatutaki kwa watoto wetu. Ubakaji hatutaki, hatutaki ukatili. Sisi ni watu, unatuondoa kwenye utu, tunaingia kwenye unyama zaidi ya wanyama. Unakwenda kubaka kitoto kidogo zaidi ya mnyama, hata jogoo abaki kifaranga. Eti tunanyamaza. Nitaonekanaje? Watu wanataka wakuone vipi? Wewe utakuwa malaika, nitaonekanaje? Unaogopa nguvu ya umma. Umma ukisimama, ukikataa, kila kitu kinawezekana. Umma wakati mwingine kama tumeoza jamii wote na sisi ana viongozi tumenyamaza kimya, tunawaza mambo mengine, tunaacha mateso ya watu. Kwenye makanisa unatangaza mambo mengine, tumeacha mateso. Sikatai hayo mambo mengine, sawa, mimi sikatai hayo, lakini la kwanza ni mwanadamu ndio tunayemlenga. Huyu akiharibika kuna ibada? Yaani wewe tunakutaka uje hapo haribike, kuna ibada gani? Hakuna ibada. Kwa hiyo mimi nafikiri wito wetu ni cha msingi hasa turudi kwa Mungu, lakini tuzungumze kila mmoja kwa nafasi yake, tusifumbie macho jambo hili, tusinyamaze midomo yetu, tupaze sauti mpaka watu waelewe kwa njia mbalimbali ya vyombo vya habari, kwa njia za ibada, shuleni, nyumbani, tuseme, iwe kama janga la kitaifa, ujue tupambane. Tulikataa mifuko ya rambo, iko wapi? Leo ningekuletea mfuko wa rambo zaidi ya bangi utakimbia huyu. Nikuletea zawadi ya mifuko ya rambo utakimbia zaidi ya bangi ujue. Kama iliwezekana hayo, kila kitu kinawezekana. Tanzania bila ulawiti inawezekana. Tanzania bila ubakaji inawezekana. Samia Suluhu Hassan oye, vyombo vya habari oye, watu wa sheria oye, na tunasonga mbele. Viongozi wa dini oye, tunapambana wote kwa pamoja na inawezekana. Mungu yupo, turudi kwenye utu, tuondoke kwenye unyama, hata wanyama ametushinda. Mungu atubariki.
Amina sana mchungaji, sisi tunakushukuru. Na mpenzi mtazamaji wa Haki TV, kufikia hapo mimi sina la ziada. Hiki ni kipindi cha Sauti ya Haki na langu jina ni Recho Nzengo, na siku ya leo tulikuwa na Pastor Richard Hananja ambapo tumeenda kuongelea juu ya masuala ya matukio ya ukatili wa ubakaji na ulawiti ambayo yanaendelea kuripotiwa hapa nchini Tanzania. Nyuma ya kamera yupo John C. Mwanza, na siku zote tu tunakwambia kwamba tupo kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa na utawala bora. Kwa heri.